Mimi nataka kusema namna hii. Sisi William Samoei Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, sisi tulikuambia option ni moja tu. Option ni kuvunja hiyo kabineti yako, uweke kabineti mpya, na hakuna kitu ingine ati sisi tunahitaji kwako. Huwezi kutuwekea mtu hata ana degree eti yeye ni minister of foreign minister of health. Ai bwana, sasa Nakhumicha surely hata diploma ana. Ukimuuliza unaweza dunga mtu shindano, ajui anawezaje kuwa minister of health bwana? Kule inafaa kukuwe na daktari. Hata saa hii minister inafaa anatembea huko Kenyatta kidogo, anaangalia wagonjwa kidogo, anamuuliza shida yako ni nini? Uko na kamalaria, wacha nikupime. Anajua shida ya huyu mtu ni nini. Sasa Nakhumicha tu ukimpeleke Kenyatta hakuna kitu anajua, ni zero. Kuna mwingine hapa anaitwa Linturi, diploma hana. Ukimuuliza ulisomea agriculture, hana hata gulu, hata ajua agriculture ni nini, ati yeye ni minister. William Ruto, unajua si tuenjoyingi sisi tusha kusoma kwa miaka 2 Ruto, tumekusoma in and out. Wewe huwezi kuja tena, hata kuja kwa TV mara 100, sisi tunajua wewe ni muongo. Sisi tumesema hivi, na rais, usifikirie utakwepa hii. Wewe chagua vitu zako mbili, either uchague kunyamaza ama uvunje hiyo nini hiyo kabineti yako, ama sisi tukukujie State House. Hivyo tu, sababu saa hii nchi lazima tuirekebishe. Mtu kama nani Aisha Jumwa, ati Aisha Jumwa ni minister wa gender. How come gender? Ai, mi nafikirianga gender inaendanga na sport. Kama kuna minister of sport Ababu Namwamba, inafaa kuwe yeye ndiye anashughulikia maneno ya sport, anashughulikia maneno ya gender. Sasa unagawa hizi vitu inakuwa vitu mbili bure tu. Ababu Namwamba, sisi tumesema hivi kama Gen Z na Millennial, wewe ndio utakuwa minister of sport na bado wewe ndio utakuwa minister of gender. Hakuna maneno ingine. Maneno ya huyu mama aende nyumbani, Aisha Jumwa aende nyumbani, hana kazi. Sasa kwenda huko Mombasa kuongea kuhusu maneno ya Kiswahili, sure hiyo kitu inasaidia nani? Hapa Kenya sisi tunaongeanga tu Kizungu. Kiswahili apeleke Tanzania. Mimi najua Kizungu, mimi Kiswahili sijui, najua tu Kizungu. Hii ingine yenye mnasikia naongea ni ya juu juu. Ukienda ndani sana ya Kiswahili sijui, najua tu Kizungu. So afadhali hata Aisha Jumwa aende akuwe minister huko Tanzania, aongea Kiswahili huko, tuna haja na yeye. Na sisi kama millennial tuendelee kushikilia hii laini. Kile MP mwenye alipiga yes bado salamu ijaisha. Tunaendelea kusalimia hao pole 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 pole. Hatutakubali hii nchi kuenda mahali haifai. Sababu saa hii jana niliona kijana amepigwa risasi 6 kwa mwili na ako kwa chemist amelala chini, bado ya askari tu ako na yeye anampiga tu risasi. Ai bwana, una huruma. Mtoto mdogo wa miaka 10 unapiga tu risasi tu ukirudia risasi 6. Bwana, mimi nasemanga hivi, kuna maaskari wazuri, wale wazuri sisi tunawapea eko, lakini kuna maaskari ambao ni majambazi, si maaskari, ni majambazi. Na sisi tumesema hivi, mimi hata mimi nakuanga nao, naongeanga nao, wale naongeanga nao wafanyangi upuzi kama hiyo, lakini kuna hao wenye majambazi hawa wanaua watoto wa wenyewe ovyo ovyo. Na mimi nataka kuambia rais, hii mtindo wa kuambia maaskari wajifunge uso yao ni mtindo mbaya, sababu saa hii jambazi atajifunga uso alafu akuje kwa nyumba na bunduki, sisi tufikirie ni askari, kumbe ni jambazi. Mheshimiwa Rais, hiyo kitu urekebishe, sababu itatuletea shida hapa Kenya. Saa hii tuko hapa kwa mtaa, unasikia tu mtu amejifunga uso unafikiria ni askari, kumbe ni jambazi anakuibia. So mimi nataka kuambia rais urekebishe hapo, lakini ujue hata kama utavunja kabineti yako, mimi nakwambia tu for free, uweke kabineti ingine, utaweka ukimaliza Tafadhali, umebaki na miaka 2 peke yake, hii ingine moja ni ya campaign. Sasa wewe hata usikampeni. Sasa utakampenia wapi na sisi wote hatukutaki? Wewe ukimaliza hiyo miaka 2 kisha beba tu vitu zako State House bila kukampeni. Unajua barabara ya kwenda Sugoi ni Waiyaki Way, ama utaenda na helikopta? Panda tu helikopta ya jeshi hapo, we anguka tu hapo Sugoi na unyamaze kimya, sababu sisi hatutakupea kura, na usifikirie kuiba, sababu ukaiba, ay, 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 ay. Hapo ndio tutakutesa. Kama saa hii tumekutesa na we ni rais, sasa je, ukiiba tutakutesa aje?
Yaani niko na swali. Tuliona Sudi alisema hii maandamano ya Gen Z ni Uhuru na Gachagua wanataka kupindua serikali ya Ruto.
Ah, sasa mtu kama Sudi ni mtu wa kuongelelea? Yule mtu huyo mtu ni academic dwarf, hakuna haja kuongea na yeye. Sasa yule mwenyewe si siku hizi yeye ni pastor. Sa aliokoka after nini yake imepigwa mawe huko, siku hizi yeye ni pastor. Mimi hata maneno ya kuwekelea Uhuru, unaekelea Rigathi Gachagua, hiyo ni ujinga. Sisi tumeamua kama Gen Z, kama millennial kuwa lazima turekebishe hii nchi. Rais William Ruto is a first corrupt person. Mtu mwenye anapeana 2 million, 2 million State House, huyo mtu sio corrupt? Mimi siwezi saina tunaenda kupea wa mama zetu mama zetu elimu na mababa zetu elimu. Hakuna kupigia Ruto kura raundi, sababu sisi hatutaki kiongozi ambaye yeye ndiye anaongoza kwenye corruption. Unaitaje MP State House uwape 2 million? Na hiyo 2 million kuna mtoto kule Baringo amelala njaa, kuna mama kule Baringo mvua inamnyeshea nje, alafu wewe unapeana 2 million. Alispend more than 1 billion kupeana MP. Kwani hiyo sisi tutamsamea? Sisi hatusamei Ruto na asifikirie tutasahau. Unajua alikuwa anachezea wa mama wetu na baba zetu huko kitambo. Saa hii ajaribu kucheza na sisi, tutakutuma nyumbani na utaenda bila kuangalia nyuma, rais.
Lakini Deno, jana meeting ya Gen Z Uhuru Park. Tunajua Uhuru Park kuingia sio bure. Kuna mtu alilipia na pia ile system tuliona stage imetengenezwa nini. Nani anafund?
Asiwacha nikuambie, sisi kama Gen Z na millennial, sisi si ati unatuona yani, mimi niko na kabodaboda kangu hapa, si mimi nafanyanga kazi. Hakuna mtu mwenye anafandi, hakuna mtu. Na ndio nimeona rais na hawa intelligence wako busy bwana, wanatafuta nani anafandi, wametafuta, wamekidnap watu, bado hawajaipata mtu. Mimi nataka kuambia rais, wacha kuchoka bure bwana. Sisi tutakupeleka tu nyumbani, fanya kazi. Hata ukifanya unaenda nyumbani, ufanye usifanye, nyumbani lazima uende. Hiyo nayo tumeamua. Hiyo Ruto hata aruke juu anguke chini, nyumbani lazima aende. Hata akuje na ile taktiki yake ati watu yangu, si nyinyi mnajua, si mnajua mimi ni wa hapa, si nilianzia chini. My friend, hiyo itakuwa kipindire. Sisi tukupeleka Sugoi. Hakuna mahali anatoroka huyu mtu. Asanteni.